Ili uwe kwanza kupata habari za michezo na burudani, subscribe, comment, like pamoja na kushare katika peji yetu. E bwana, Yanga amemtambulisha mchezaji fundi kutoka katika klabu ya Lamlock Rotterdam ambayo ilikuwa inashiriki ligi kuu ya huko Poland. Mchezaji huyu ni raia wa Angola ambaye jina lake lilikuwa kwa muda mrefu sana katika viongozi wa Yanga, na wanayanga wengi walikuwa wanatamani huyu bwana aje Yanga kutokana na kocha mkuu wa timu hiyo alikuwa anamhitaji sana huyu bwana kwa sababu ashawahi kufanya naye kazi mara nyingi akiwa katika timu ya taifa ya Angola. Kama unavyojua kocha wa Yanga alikuwa ni kocha mkuu wa timu ya Angola, hivyo alikuwa anamhitaji bwana mdogo aje afanye naye kazi kwa sababu anatambua uwezo wake upo namna gani na anaweza kusaidia timu kwa namna gani, kwa sababu huyu bwana hata katika AFCON iliyopita alifanya mambo mengi makubwa, alisaidia sana timu yake ya Angola katika AFCON iliyopita. Kama unakumbuka, alikuwa anakipiga yeye pamoja na Mabururu pale mbele, ama bwana walikuwa wanafanya balaa kubwa, walikuwa wanafanya balaa zito. Hivyo kocha ameshawishika kumchukua huyu mtu kwa sababu anatambua uwezo wake ukoje. Hivyo Engineer Hersi ilibidi afanye mazungumzo, na mazungumzo ya mwisho na huyu bwana yamemalizika hivi karibuni, na katika klabu yake hiyo waliweka dau nono ambalo ni zaidi ya milioni 721 na Yanga washazilipa zote. Kwa hiyo hivi sasa bwana Depu ni mchezaji halali kabisa wa Yanga, anakitumikia katika klabu ya Yanga kwa misimu miwili, ametambulishwa hivi karibuni. Huyu bwana ni mchezaji ambaye amekuja kuchukua nafasi ya Andy Popo Abuyeli, vile vile anakuja kuzima kama striker ya mwisho pale Yanga. Kama unavyojua mastrika wa Yanga wapo watatu, ambaye alikuwepo ni Andy Popo Abuyeli pamoja na Prince Dube na Clement Mzize, lakini Mzize alikuwa ni majeruhi, lakini hivi sasa bwana Depu amekuja kuchukua namba yake moja kwa moja. Kama unavyojua kwa nyakati nyingi sana Mzize anapenda kutumiwa akiwa anatokea pembeni, hivyo itamlazimu kocha Mzize amweke pembeni na bwana Depu aanze, kutokana ni usajili wake yeye mwenyewe. Ni mchezaji ambaye anaamini anaweza kuivusha timu kutoka sehemu moja na kwenda nyingine. Lakini vile vile kabla hajaenda Ulaya, Depu alikuwa anakipiga katika klabu ya Petro Atletico da Luanda ya pale kwa Angola. Ni mchezaji ambaye alikuwa anaisaidia sana Atletico ya Angola pale, hivyo kocha huyu ilibidi afanye juu chini ili ampate bwana mdogo Depu, kwa sababu anajua ni mchezaji ambaye ana uwezo mkubwa katika miguu yake, ana uwezo mkubwa wa kufunga magoli. Hivyo wanayanga hapa wamepata mtu wa maana. Huyu ni steka ambaye anaweza kuivusha Yanga kuitoka katika sehemu moja na kwenda katika sehemu nyingine. Kama unavyojua msimu huu Yanga hapo katika hatua ya makundi ya klabu bingwa barani Afrika, na katika hatua hiyo ya makundi wako nafasi ya pili katika kundi lao wakiwa wana pointi 4 sambamba na Al Ahly naye mwenye pointi 4. Hivyo hivyo mechi yao ya Januari 23 watakutana na Al Ahly kutoka Cairo pale Misri, na mechi hiyo itafanyikia pale pale Misri. Hivyo Yanga wamefanya mapema kabisa kuongeza nguvu katika eneo lao la ushambuliaji kwa sababu wamesuasua katika mechi mbili za klabu bingwa, wamepata goli moja tu, yani wamefunga goli moja, lakini wao wenyewe wakiwa hawajaruhusu goli hata moja. Sio wastani mbaya, lakini kwao wenyewe wanaona ni wastani mbaya, na ndio maana wakaona wafanye haraka kuongeza striker ambaye anaweza kuivusha timu kutoka katika sehemu moja na kwenda sehemu nyingine. Ukiwa na striker mzuri pale mbele anaweza kukusaidia, kwa sababu wanayanga wengi wanamkumbuka sana Fiston Mayele. Kuna muda timu inaonekana kama haichezi vizuri, lakini yeye akiwa pale mbele zikimwagwa cross au akipewa mipira ana uwezo wa kufanya jambo yeye mwenyewe, kutokana na uwezo wake ni mkubwa miguuni, ana uwezo wa kukokota kutoka mabeki wawili watatu na kwenda kufunga goli, na ndio maana akaamua amlete bwana Depu kwa sababu uwezo huo anao, japokuwa watu wengi hawataki kukompea Mayele pamoja na huyu kwa sababu yeye bado hajaonyesha, wanataka hajaonyeshe ndo aweze kumkompea. Je, wanaweza kufanana au hawawezi kufanana? Kwa sababu katika mpira bwana, kila mmoja ana jinsi anavyocheza yeye, kila mmoja ana uchezaji wake, kila mmoja ana jinsi ambavyo anaona yeye akicheza anakuwa ni bora zaidi ya mwenzake, na kila mmoja anacheza kutokana na yeye mwenyewe jinsi gani anapenda hivyo acheze mpira. Na ndio maana watu wengi walivutaka kumkompea huyu bwana na Mayele, yeye mwenyewe pia alikataa kufananishwa kwa sababu anasema bado hajaonyesha, watu wasubiri kwanza, akionyesha ndo waje wamfananishe na mtu fulani, kwa sababu hata yeye role model wake mkubwa ni Cristiano Ronaldo. Hivyo kama wataka wamfananishe, labda amfananishe na Cristiano Ronaldo ambaye anaendelea kufanya makubwa na amefanya makubwa, na yeye Ni bado ni kijana mdogo ambaye anapambania ndoto zake. Ndoto zake kubwa ni kuendelea kufika mbali katika soka la kulipwa duniani kote. Kama unavyojua sio kazi rahisi, ni kazi ngumu, lakini anadai kwamba atapambania ndoto yake kinamna yoyote ile. Vile vile anasema kwamba Yanga ni timu ambayo inaweza ikamfanya yeye akapata jina kubwa zaidi na yeye akazidi kung'ala katika ramani ya soka Tanzania, Afrika na duniani kote kwa ujumla. Ndio maana ameamua aje kucheza Yanga, japokuwa watu wengi watajiuliza kwa nini ametoka Ulaya, ametoka ligi kuu ya Poland na anakuja kucheza ligi kuu ya Tanzania bara, lakini yeye mwenyewe anaona kwamba ni chaguo sahihi kwake, ni chaguo ambalo linamfanya hata yeye awe na nafasi nzuri ya kupata namba ya kucheza pale Yanga na kuonyesha mambo yake ambayo yuko nayo katika miguu yake. Hivyo wanayanga wengi pamoja na wadau wa soka wamesema kwamba huu ni usajili ambao ni mkubwa zaidi kuwahi kufanywa na Yanga, kuleta striker ambaye ana uwezo mkubwa, ana uwezo ambaye ana uwezo kubato au kufananishwa na striker ambaye alishawahi kupita katika misimu mitatu nyuma iliyopita ambaye ni Fiston Kalala Mayele. Lakini wengine wanadai kwamba huyu bwana ana uwezo anaweza akawa na uwezo mkubwa zaidi ya Fiston Mayele. Unajua bwana, katika mitazamo mtu mkatazi, kila mmoja anakuja na mtazamo wake, wengine wanasema hivi na wengine watakuja watasema hivi, lakini kama unavyojua bwana Depu ni mchezaji ambaye ashafanya makubwa akiwa na timu yake ya taifa na Angola, ashawahi kufanya makubwa akiwa na klabu yake ya Petro Atletico da Luanda kabla hajatimkia kwenda huko Poland kucheza mpira wa kulipwa, lakini kwa hivi sasa ameamua mwenyewe kurudi kucheza Tanzania kutokana na uongozi wa Tanzania kuwa na ushawishi mkubwa. Au ni viongozi wa Yanga wamemshawishi kwa nguvu kubwa, wameweka hela ya kutosha ili bwana mdogo arudi aje kucheza timu ambayo inaweza ikamfikisha ndoto zake zikatimia, au timu ambayo inaweza ikamfikisha yeye akapata jina kubwa hapa Afrika. Lakini hata kocha wa Yanga aligusia usajili wa mchezaji huyu bwana Depu, mwenyewe anasema kwamba ni mchezaji ambaye ni mzuri, yeye mwenyewe alikuwa anatamani aje afanye naye kazi kutokana ashafanya naye kazi sana na hakuwahi kumwangusha, na ndio maana amewashawishi viongozi wamlete huyu mchezaji. Ni mchezaji ambaye watu wengi watamfurahia. Kwa sasa wana Yanga walikuwa wanaona kama masteka wao wanakosa kosa magoli, lakini steka huyu ambaye tumemleta, mimi mwenyewe pia nimehusika katika usajili wake, nimetumia nguvu kubwa pia kumshawishi kutokana nishawahi kufanya naye kazi, japokuwa hela ndiyo kila kitu. Viongozi wametumia uwezo wao mkubwa kushawishi pamoja na kutumia mifuko yao, yani wametumia fedha kuja kumleta. Anasema kwamba watu wakae tayari kwa kumpokea huyu bwana Depu, japokuwa watu wengi watakuja kumhukumu kutokana, anasema mbona ana kimo kidogo, yani ni mfupi, lakini uwezo wake wa miguuni na uwezo wake wa kufunga na akili yake ni kubwa katika kuchezea mpira. Hivyo msijaji kimyo nyie, tulieni tu, msiwe na wasiwasi, huyu bwana atakuja kufanya mambo ambayo watu wengi hamkuwahi kutarajia, au kama mlitarajia basi ndio mtakuja kuyaona kwa huyu bwana. Mnaweza mkaona kwamba huyu mbona ni mtu wa mbele, lakini ni mtu wa nyakati hizi za sasa. Ni mchezaji ambaye mimi mwenyewe naamini anaweza akaivusha timu. Mimi mwenyewe naamini huyu bwana timu ana uwezo wa kuibeba mabegani katika nyakati ambazo watu wengi watatamani timu iwe imebebwa katika mabega yake yeye kama striker pale mbele. Lakini vile vile pia Ally Kamwe hajakaa kimya, amekuja na kusema kwamba hapa tumeleta striker ambayo watu wengi walikuwa wanatamani kuwa na striker kama huyu katika ligi kuu ya Tanzania bara, lakini sio kila timu inaweza kuwa na striker kama huyu. Striker kama huyu anaweza kuletwa na timu kama Yanga tu peke yake. Sisi tumemtoa mchezaji huyu Ulaya, ni mchezaji ambaye katika timu yake alikuwa anaanza, alikuwa ni mchezaji wa kikosi cha kwanza, lakini hivi sasa amekuja kutumikia mabingwa Tanzania, timu ambayo inaweza kufanya yeye ndoto zake zikatimia wakati wowote ule, timu ambayo itafanya yeye apate jina kubwa barani Afrika. Kama unavyojua bwana, kuna baadhi ya wachezaji ambao wamepata majina makubwa kupitia timu ya Yanga, ikiwamo Stephane Aziz Ki ambaye kwa hivi sasa ni mchezaji tegemezi katika kikosi cha Wydad Casablanca, vile vile Fiston Mayele ambaye ni mchezaji tegemezi katika kikosi cha Pyramid, lakini mpaka hivi sasa Mayele akiwa anahusishwa na timu kama Al Ahly na baadhi ya timu nyingine zote kubwa barani Afrika zikiwa na mtaka, ikiwemo Mamelodi Sundowns, na ndio maana Yanga wanajivunia kusema kwamba wao wanajua kutengeneza wachezaji na huyu bwana mdogo watamtengeneza ipasavyo na watu wengi watamtaka, lakini kwa huyu kwa hivi sasa hawako tayari kuuza wachezaji. Ndio maana hata Clement Mzize hawakutaka kumuuza kwa sababu wanataka timu yao ije iwe tishio barani Afrika, ije iwe timu ambayo kila mtu anatamani awe anacheza Yanga Afrika na sio kama ilivyo hivi sasa. Watu wengi wanatamani kucheza Al Ahly au Mamelodi, lakini sisi tunataka tuje kuwa timu tishio barani Afrika, na ndio maana wachezaji wazuri wengi tunawavuta waje wachezee Yanga Afrika. Wachezaji wengi wazuri tunawapambania juu chini, waje wacheze timu ambayo ina malengo makubwa hapa Afrika, ina malengo mpaka ya kuchukua kombe la klabu bingwa barani Afrika, japokuwa sio rahisi, lakini ndiyo malengo yetu, hatuwezi kuyakataa na wala hatuwezi kukata tamaa. Sisi ni timu kubwa, lazima tupiganie malengo makubwa, malengo ambayo kila mtu mpenda soka, mpenda michezo anatamani timu yake ichukue kombe kubwa kama la klabu bingwa barani Afrika. Je, we mdau wa soka, mpenda michezo, unaonaje? Yanga wana uwezo wa kuchukua klabu bingwa barani Afrika au ni mawazo tu na maneno ya msemaji Ali Kamwe?